Visa vya watoto kutelekezwa katika kaunti ya Busia vimefikia asilimia 59 huku asilimia 55 ya watoto wasiokwenda shuleni wakiajiriwa. Haya ni kwa mujibu wa utafiti wa shirika la kulinda haki za watoto. Visa hivyo vimetajwa kufanyika mara nyingi kwenye mpaka wa Kenya na Uganda.
Viwango vya juu vya umasikini katika kaunti ya Busia vinatajwa kuwa chanzo kikuu cha idadi kubwa ya watoto waliotelekezwa na wale walio katika ajira Busia. Asilimia 55 ya watoto katika kaunti hiyo wameajiriwa kinyume na sheria. Kwa mujibu wa takwimu za kitaifa za idara ya watoto, visa vya watoto wanaotelekezwa katika kaunti hiyo vimeongezeka kutoka asilimia 58 mwaka jana hadi asilimia 59 mwaka huu.
Tunashirikiana na the media. Tunataka, kwa sababu hao ndio wako na voice sana na wanafika kila mahali. Tunataka tuwaelimishe juu ya hizi sheria ambazo zinatunza watoto kutokana na kuajiriwa, lakini pia zinatunza watoto kutokana na mambo ingine.
Wasige amesikitika kuwa hali hiyo inachangia pakubwa ulanguzi wa watoto mpakani na vilevile ongezeko la ajira kwa wanafunzi kwa asilimia 45. Maeneo bunge ya Matayos na Teso Kaskazini yakiongoza katika visa hivyo, akisisitiza umuhimu wa hamasa na kuzingatiwa kwa sheria.
Kuna sheria ya watoto ambayo inaitwa Children Act ya mwaka wa 2022 na imeeleza vizuri sana kwamba watoto wanafaa wakuwe shule.
Kuna utafiti tulifanya mwaka 2022 ulionyesha kwamba hapa Busia idadi ya watoto ambao wako katika child labor, wale ambao wanaenda shule ni 45%. 45% of children who are going to school are involved in child labor, meaning 55% who are not going to school are in child labor.
Wakazi wakitakiwa kuripoti visa hivyo ili kuwaokoa watoto wanaotaabika. Wanahabari katika kaunti ya Busia wakishirikishwa kwenye warsha ya uhamasisho kuhusu ajira kwa watoto ili kusaidia kupambana na tatizo hilo.
Nashukuru sana kwa sababu hakika mambo ya watoto is a very sensitive issue and it needs a lot of lazima ujue vipengele ambavyo hakika vinaguza mtoto, na ndio maana tumekuwa hapa.
Jambo ambalo tunataka kuwahimiza ni ya kwamba tutatumia ujuzi na mafunzo ambayo tumepokea kuweza kusaidia katika kupigana na vita dhidi ya dhuluma za watoto na pengine masuala ya child labor.
Ushirikiano wa karibu kati ya Kenya na Uganda ukihimizwa ili kupambana na visa hivyo mpakani.
Unajua watoto is the responsibility of everyone. So we cannot have our Kenyan children going to school while those from Uganda are roaming around. So we can say that we can jointly address this with the Ugandan government to make sure that the children are in schools.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.